Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Sasa tumeweza kushuhudia mchezo ambao klabu ya Simba walikuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prison kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambako klabu ya Simba wameweza kupoteza kwa goli 2-1 kwa magoli ambayo yaliweza kufungwa na mchezaji Samson Mbangula ambaye aliweza kufunga magoli mawili, huku goli la Simba likifungwa na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji huyu kutoka nchini DRC Congo. Simba walipeleka mchezo huu kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro kutokana na baadhi ya maombi ambayo yalikuwepo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye ni Malima, ambaye aliomba klabu ya Simba kwa sababu walikuwa wanahangaika kutafuta uwanja ambao wangeenda kuchezea kwa ajili ya mechi zao za nyumbani, kwa sababu tuliona waliweza kuzunguka wakatumia Mwanza kwa mechi moja. Chamazi wao klabu ya Simba waliweza kugomea kabisa kuweza kutumia kwa tuhuma ambazo zilikuwepo kwamba walikuwa wakisema kwamba kuna hujuma ambazo walikuwa wanazipata. Sasa hizo hujuma ambazo walikuwa wanazikimbia Azam Complex hatujui ni hujuma zipi hadi zikawapelekea kufanya maamuzi magumu ya kwenda kucheza kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tunajua ugumu wa uwanja wa Jamhuri Morogoro na namna ilivyo, kwa sababu ni viwanja ambavyo vya mikoani hadi timu hizi za kawaida kila siku wanatumia, ni tofauti na carpet ambayo ipo uwanja wa Chamazi, kwamba ni kwa mpira wa Simba mara nyingi ambao wao wanacheza ni rafiki zaidi kwa uwanja wa Chamazi na au Taifa pamoja na Uhuru kuliko uwanja wa mikoani. Tukizungumzia viwanja kama vile vya Jamhuri Morogoro, Jamhuri Dodoma na Sokoine ambao ni Mbeya pamoja na Nelson Mandela. Hivi viwanja ukiangalia kwa mchezo wa Simba ambao mara nyingi huwa inalazimika wanatumia mpira mirefu ambayo sio falsafa ambayo klabu hii huwa wanapenda kucheza. Kwenye mchezo huo tuliona klabu ya Simba muda mwingi wao walikuwa wanashambulia, lakini Tanzania Prison walikuwa wakitumia counter attack, na pia mapungufu kwa mshambuliaji wao Fred Michael naye ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha timu hii kuweza kupoteza kwa goli 2-1, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanamiliki mpira na Prison walikuwa nyuma, lakini hawakuweza kufanya kitu chochote. Kipindi cha pili Simba waliweza kufanya mabadiliko kwa kuingiza wachezaji watatu ambao waliweza kuingia ni Laza Kichasambi pamoja na Saidon Ntibazonkiza pamoja na Jobe ambao waliweza kuingia muda si mrefu goli likaingia, lakini waliweza kupambana kuonesha angalau hali ile ya kutafuta kusawazisha goli. Kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi sasa ni kwa kupoteza kwa klabu ya Simba kwenye mechi hii, basi kunatengeneza mazingira ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa na gepu kubwa dhidi ya klabu ya Simba, na hivi sasa endapo Simba watashinda mechi zao na Yanga wakashinda mechi zao zitakuwa pointi 7. Tukiangalia kwa namna Yanga wanavyocheza na kwa namna Simba wanavyocheza, kwamba ukweli tunaweza tukasema kwamba klabu ya Simba Sports Club wameweza kuwakabidhi ubingwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kitu kingine kwamba ni haya maamuzi ambayo uongozi wa klabu ya Simba waliofanya kuamua kuchagua uwanja wa Jamhuri Morogoro kama uwanja wao wa nyumbani. Ilitakiwa wajitathmini mara mbili, hata kama zilikuwa ni sababu za kisiasa. Inawezekana wanalipiwa hoteli kila kitu mkoani Morogoro kwa ajili ya kupata pesa, lakini pia walitakiwa waangalie kwamba performance ya timu itakuwa inacheza vipi. Hizi lawama zinaweza zikaanza kwenda kwa kocha, lakini tukiangalia kiuhalisia pichi ya Jamhuri Morogoro ndio so nzuri sana, so mbaya sana, lakini kwa namna Simba ambavyo huwa wanacheza, Simba walistahili wangechagua tu kubaki jijini Dar es Salaam ambako wangeendelea kucheza mechi zao. Na kwa hivi sasa tunaweza kusema ubingwa kwa upande wa Simba tuseme waweze, nguvu yao imetosha kwa hivi sasa, inatosha, labda waweze kuwekeza nguvu kwenye mashindano ya FA, labda huko wanaweza kupata chochote, lakini kwa ubingwa na tukiangalia klabu ya Dar es Salaam Young Africa na wanavyocheza, itakuwa ni uongo kusema Yanga wataweza kupoteza michezo miwili na sare ili Simba washinde mechi zao zote waweze kuwafikia. Ni changamoto sana kubwa, na bado Simba bado wana mechi nyingine za mikoani ambazo wataendelea kucheza. Hapa tunajua Simba anaenda kucheza na Coastal Union ya Tanga, na tunajua ugumu wa Coastal Union kwa hivi sasa kwa namna wanavyocheza michezo yao ya ligi kuu. Kwa Simba kwa msimu huu kwenye nafasi ya ubingwa wa ligi kuu tayari kwa upande wangu mimi au the Home of Sport, sisi tumeshawatua kwenye mbio za ubingwa. Natakiwa labda wajipange kwenye klabu bingwa ambako wamesalia na FA, lakini kwenye ligi waendelee kutengeneza tu kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, kwa ajili ya kocha Benchika kuendelea kukitazama kikosi hicho ambacho wamewekeza kwa hivi sasa. Lakini ukiangalia kwa namna imefanyika, Ni ngumu sana, na kwa namna kwa Simba walivyoamua kuchagua uwanja huu wa Morogoro kwa ajili ya mechi zao, itakuwa ni changamoto sana kwa wao kuweza kupambana kupata ushindi. Viwanja vya mikoani tunavijua, na hapo mvua ilikuwa haijanyesha. Mara nyingi hata mvua ikinyesha huwa inatengeneza mazingira magumu sana kwa timu kuweza kucheza mpira ule ambao inataka kucheza kwa hali nzuri, lakini ndio hivyo kwamba mpira ni popote, na Simba wameweza kupoteza kwa goli 2-1, na ndio kwa mbio za ubingwa ndio hivyo imekuwa imetoka. Kwa wao waendelee kujipanga kwenye nafasi nyingine.